Kaijage ni mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Tumekuja eneo linaloitwa Ngosi, ni moja ya miradi ya kampuni hii kwa ajili ya uzalishaji wa umeme wa joto ardhi. Hii sehemu inaitwa Ngosi na tunategemea kupata takribani megawati 70 mpaka hapo tutakapomaliza mradi mzima ambao tunategemea unaweza ukagharimu takriban kama dola milioni 144. Kwa kuanzia tu tutaanza na kama megawati 30 ambazo kuna maeneo kadhaa kadhaa ambayo yametengwa kwa ajili ya kuweza kuchimba visima vitakavyoweza kutoa hizo megawati 30. Lakini pia kwa upande mwingine sisi kama bodi tumefarijika sana kuja kwenye eneo kama hili kuangalia na kujua hali halisi na mazingira ya sehemu ambayo kampuni hii itaweza kutoa au kuzalisha umeme hapo baadaye ambapo inapotegemewa kumaliza mwaka 2025 huu mradi. Kwa sasa hivi mradi umeshaanza kutekelezwa. Sasa hivi tayari stage ya kwanza imeshamalizika ya iliyofanya survey, detailed surface exploration ambayo sasa tunaenda kwenye stage ya pili kwa ajili ya kuchimba au kuchoronga visima, ambao sasa hiyo tunasubiri tu mtambo maalum ambao umenunuliwa nchini China na kuna wataalamu tayari wameshaenda kwa ajili ya kuweza kujifunza kutumia mtambo, na tunategemea mtambo utafika labda mwezi ujao, yaani mwezi wa 10 kwa mujibu wa taarifa zilizopo kutoka kwa huyo supplier wetu au ambaye aliyetuuzia mtambo. Ya nishati jadidifu kwa maana ya kwamba ni renewable energy. Kwa hiyo pia ni moja ya nishati ambayo ni naweza nikasema ni nishati ambayo ni ya bei nafuu sana ukilinganisha katika nishati zilizopo au vyanzo vya nishati ambavyo vinaweza kutoa umeme. Kwa hiyo ikiwa ni mojawapo ya nani, kwa tunategemea inaweza ikaleta mabadiliko makubwa sana katika uzalishaji wa umeme na pia usambazaji baada ya kuingiza kwenye gridi ya taifa. Sisi kama bodi tutaendelea kuisimamia na kuielekeza ile mipango mkakati ambayo wameipanga iweze kutekelezeka, maana kuna mpango mkakati ya miaka 25 unaishia mwaka 2042, na kuna mipango mkakati midogo midogo ambayo kampuni inakuwa mara nyingi inazitengeneza. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba ile mipango mikakati ambayo tutaitengeneza kwa pamoja ya kila mwaka.